Analetwa Chama, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Wakati analetwa Luis Jose Miquissone, Konde Boy, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Wakati analetwa Tadeo Lwanga, engineer mkata umeme, sidhani kama kuna mwana Simba ambaye alikuwa anamfahamu. Unajua, tusiishi kwa historia. Mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana, yani simple and clear. Yani hata ukiwa uko sehemu umekaa unatazama football, mpira hauchezwi chumbani wala sebuleni kwamba hauonekani. No, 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 no. Mpira ni kama drafti, unachezwa hadharani na mtu anajua kwamba huyu kaingia kingi. Mimi naamini kwenye uongozi wangu. Unajua sisi hatumsajili mchezaji kwa sababu anapaka benchi. Sisi tunasajili mchezaji kwanza, tunaanza kufuatilia mwanzo, ametokea wapi, ni mtu wa namna gani, anafanya, anacheza mpira wa namna gani. Yani tunaanza chini alafu tunapanda juu. Kwa hiyo tunavyomjua mchezaji tunamjua kuanzia chini mpaka juu. Brother, sisi hatukurupuki kwenye swala la usajili, na hili wenyewe mmelishuhudia. Wakati analetwa Bwalya, hakuna mtu yoyote alikuwa anaamini uwezo wa Bwalya, lakini sasa hivi unaona. Kwa hiyo mimi kwenye swala la usajili sisi hatujawahi kubugi. Yaani sisi hatushabiki miili ya watu kwamba ana bodi ya mpira. Alikuwepo mtu anaitwa Michael Sarpong, amemaliza msimu akiwa na goli 4. Lakini alikuwepo mtu anaitwa Clatous Chota Chama, yeye ni kiungo lakini amemaliza msimu ana goli 9, ana assist 15. Bro, mpira sasa hivi ni biashara. Mimi naamini kuna Banda ambaye ameletwa, kuna Soho, naitwa nani mchezaji? Hebu mtazame Banda. Banda ni mchezaji ambaye hata nchi ya kwao ambako ametoka watu wana surprise. Yaani kwa mchezaji ambaye alitakiwa labda aende kucheza nje ya nchi yake, labda hata Ulaya, amekuja kucheza Simba. Hiyo inaonyesha thamani na ubora wa timu. Unapokuja kucheza Simba unajifungulia milango. Umenielewa? Amekuja Chama, alikuwa kwao Zambia, kafunguliwa milango, kapata dili nono, kaenda. Amekuja Luis, alikuwa anacheza mechi ya kwao Msumbiji, mwisho wa siku amekuja amepata dili, ameenda. Umenielewa? Na mimi natamani hii itokee kwa wachezaji wetu wa ndani. Leo nimuone Ibrahim Ajibu, leo nimuone Faisal anatoka na kwenda kucheza nje. Lakini kuna watu eti watu wanaweka mijadala ambayo haina kichwa wala miguu. Yaani unakaa una discuss eti kwa nini Chama ameuzwa? Seriously. Kwa nini tusiweke mijadala kwa nini wachezaji wetu wa ndani hawatoki kwenda kucheza nje? Kwa nini hawanunuliwi kwa thamani? Kwa nini ni wa ndani, wa nje tu? Kwamba je, sisi hatuna wachezaji hawana viwango na ubora huo? No, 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 no. Kwa hiyo binafsi yangu naamini usajili ambao umefanyika safari hii ni moto wa kuotea mbali. Yaani ule wa mwanzo ulikuwa ni moto. Huu ni moto wa kuotea mbali. Kwa hiyo tutaelewana tu.
Sawa.
Yeah.
Kumalizia, Simba inakwenda kwenye Simba Day.
Oh, yeah.
Unafikiri iwe Simba Day ya namna gani ambayo inaweza ikakonka, yani kuzidi zilizopita, lakini na anga sasa hivi limechafuka, mzani kama vile unaelekea upande fulani.
Ndio.
Wewe kama mtu mwenye ushawishi, unaambiaje mashabiki wenzako wa Simba?
Kwanza mnatukosea sana. Sisi hatuko kwa ajili ya kushindana. Tushavuka hizo level. Hebu tuacheni kidogo jamani. Kweli? Wewe Simba kuna wanaume wamejikusanya eti kama wana kikundi cha wanasesere wanapiga promo. Yaani mimi naweza nikasimama nikazungumza na uwanja ukajaa. Mwana Simba yoyote ana uwezo wa kusimama na kuzungumza Simba Day ikafana. Labda niwaambie kitu kimoja. Simba Day ya safari hii ni moto wa kuotea mbali. Hebu tuishi na hiyo. Ni moto wa kuotea mbali. Kwamba Simba Day ya safari hii inakwenda kuvunja rekodi ya Simba Day zote. Na sisi hatufanyi kwa lengo la kushindana na mtu fulani, kwa sababu hakuna kilabu chochote Tanzania cha kushindana na Simba Sports Club. Kwa hiyo mnapozungumza, zungumzeni kwa manufaa, washtueni, waambie mpira sasa hivi sio taarabu kwamba unakaa unazungumza. Brother, kama mpira ingekuwa ni maneno ya shombo, Masau Bwire angekuwa anachukua kombe kila siku. Maana mimi naamini ni moja kati ya mtu ambaye ana shombo kweli kweli. Lakini hata sisi mashabiki wa Simba tukiamua, mimi brother, mimi Mtanga, mimi mtoto wa Kidigo, nimezaliwa bali ile pale nanuka shombo la samaki, yani mimi ni mwenyewe shombo. Sikuamua na sihitaji kufanya hivyo. Lakini kama watatulazimisha kufanya hivyo, brother, vita itakuwa vita ni vita mura. Yaani mimi K Mziwanda siwezi kukubali hata kwa sekunde kumshuhudia mtu anaichafua brand ya klabu yangu, halafu na mimi nikakaa kimya tu. Tunapozungumzia ni nguvu moja, tunamaanisha Simba imetengenezwa kwa muda mrefu sana, then atokee tu mtu from nowhere. Unajua watu wanashindwa kuelewa, mwanamke wako bwana Ali mzuri, maisha yako hivi, ukiwa na mwanamke ambaye umemuoa ndani, alafu mwanamke yule ukamuacha ingali yeye anakupenda, brother, huyo mwanamke atakuzungumzia kwa muda wote, yaani muda wowote atakuwa anakuzungumzia wewe tu. Hiyo ni kwa sababu bado ana mapenzi ya dhati na wewe. Kwa hiyo mimi ninapoona watu fulani labda wametoka sehemu fulani wanaizungumzia Simba, mimi ninachoamini ni kwamba bado hapo, yani kama wanakondoo vile. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi naomba tuishi kwenye hiyo dhana. Mpira hauzungumzwi, mpira unachezwa hadharani. Narudia tena, sitoona na sitokubali kuona mtu wa aina yoyote anasimama na kuitukana, kuikashifu klabu yangu na mimi nikakaa kimya. Brother, kama ni vita acha iwe vita. Yaani vita ni vita mura.
Sawa. Keo umesema kauli hiyo, lakini ni kauli ambayo wanasimba mara kadhaa mkiwa mkiisema, hususan kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu yenu Haji Sunday Manara tarehe 24 ya mwezi anatangazwa kuwa ni mwana Yanga na alishawahi kuongea maneno ambayo wewe unayaongea.
Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza tusifananishane, kila mtu ana moyo wake na hulka zake vile vile. Kuna mtu kaomba, kila mtu kaomba na hulka yake. Kwa hiyo inabidi sometimes pia muweze kutofautisha kati ya x na jumlisha. Binafsi yangu kwake ni sawa tu, kama ameona kuhamia sehemu ya pili, it's okay. Sawa. Kwa hiyo mimi binafsi nimelipokea ni jambo la kawaida. Wewe ukitaka kusimamisha nchi chukua kombe. Nchi ndio inasimama. Raha ya mpira kombe baba.
Lakini.